Huyo wa kwanza. Wa pili yeye ameshaanza mionzi, ila anasema amechoka kwenda kwenye mionzi.
Mm.
Ehe. Lakini kavimba anasema huo upande huo wote.
Mm.
Ehe.
Tokea lini?
Ana kama mwezi.
Mwezi.
Akaniambia huyo wa kwako anaweza kukusaidia. Nikamwambia mimi ndo nimeanza dawa zake, ila nahisi zinanisaidia. Sasa sijui ningeenda kumuuliza kwa sababu wewe ulishaanza, ulishachomewa mionzi. Eh, sijui sasa kwa hatua uliofikia.
Mm. Mm.
Huyo wa pili.
Watatu.
Ah, watatu huyo watatu nitata wa promote tu, ngoja nipone kwanza. Utakuwa unakuja kuambia yule dada wa Mwanza. Nikishapona, si unajua si wanasiasa, japo tumejiuzulu.
Eh. Mm. Wiki moja unaizungumziaje?
Kimoja.
Mm.
Saa ingine nakuwa vizuri, saa ingine nakuwa weak. Sasa unajua lazima kitu kikiwa kinaingia kinakuwa kina mabadiliko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwezi kudoubt chochote kwa wiki moja.
Mm. Kwa nini?
Kwa sababu si yani, chochote hata kama ni ndoa unaingia, huwezi ukafika tu kila kitu ukakijua, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo taratibu unaenda unajisikiliza, hapa tuko sawa hapa. Saa ingine kwa mfano nimejisikia niko weak, sikia vibaya, nimeharisha, nikaona ndio hivyo, ila kilichokuwa kinaniuma sana hapa hakipo kwa kweli, nashukuru kwa hatua.
Mm. Mm. Mm.
Hata nikibanwa mkojo siumwi kama nilivyokuwa naumwa.
Mm. Mm.
Maana nilikuwa nikibanwa mkojo nikichelewa tu, mtu niko chooni mimi yaani lazima nikimbie nje au sijui nifanyeje, nichukue ndoo nikojoe chumbani, na nitakuwa nimechelewa tayari na nitaumwa.
Mm.
Lakini sasa hivi nakojoa mkojo mweupe, yaani hata nikisahau kuflash, alafu siumwi.
Mm. Mm.
Maana mimi ugonjwa wangu mkubwa ulikuwa ni hapa, haupo sasa, ila hii kuharisha nahisi ni kutoa uchafu hivyo, ila kuchoka ndio unaona ni shida mpya.
Tumboni. Tumboni. Mm. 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 Okay.
Yale madude niliweka pembeni kabisa, hata siyajui rangi yake. Kwanza yako Gongo la Mboto, mimi nakaa huku.
Sasa mtoto akiyaona
Kwanza ufunguo wa kabati uko kabatini, alafu ufunguo wa chumbani uko kwa jirani.
unamwamini sana jirani.
Alafu kwenye huo kwa jirani huko kuna mfuko nimeweka na nimefunga.
Mm.
Kwenye huo mfuko nimefunga na kufuli. Kufuli nimeficha humo ndani, sio rahisi kuona. Sasa nimeficha peupe tu, yani kiasi kwamba we hata wewe huwezi kufikiria huko pale.
Kweli mwanasiasa. Mwanasiasa wa chama gani?
CCM nilikuwa balozi nikajiuzuru, diwani aliniuzi.
Ndio.
Nikajiuzuru kwenye kikao. Alafu nikatoka, afu nilikuwa naondoka na ndege, kwa hiyo hawakunipata, wakanitafuta mpaka wakakoma. Diwani akaniambia kwa kweli umeniumiza sana, nikamwambia nikija tutayapanga, naelekea Zanzibar hivi. Haya basi nimekutumia na pole, haya. Hatujawahi kuonana.
Lakini si ndo harakati hizi mwaka huu na mwaka ujayo.
Tena mimi walikuwa wananiambia unanili mwenyekiti wa mtaa, mimi sitaki, kwanza niangalie afya yangu kwanza.
Mm.
Niwe imara ndo naingia kwenye hivyo vitu. Bado huko unaumwa, mara unataka kwenda kwa Dr. Msigwa, sasa ngapi sasa ya mama? Unajua ukisafiri wanasema wanatumia hela za wananchi, kumbe ulikuwa unajichangia za kwako unasafiri.
Mm.
Unapunguza mengine sio ya lazima.
Mm. Kuna mambo unaepuka.
Alafu siasa ina mambo mabaya sana. Rafiki yangu mmoja alikuwa Ngasa akasema ukitaka uadui hivi vya kupigiwa kura utakuwa na maadui, utakuwa yani utatengeneza mtandao wa uadui.
Mm. Mm. Mm.
Sikushauri. Aliniambia nimesikia sikia huko jina lako. Mimi nimekuja kukushauri.
Mm. Mm.
Achana na hii mambo.
Achana na hii kitu. Mm. Hello.
Nzuri, unaweza ukanipa dakika 5 dada yangu? Haya.
Kwa hiyo dokta, huyo dada nitampa namba, huyo mkwe wangu kuhusu hiyo ya kutoa sumu.
Yaani wewe tu, ni wewe tu.
Huyu mkwe wangu kuhusu ya kutoa sumu, maanake mume wake naye Mswahili safi.
Kutoa sumu sasa, tatizo letu ni dawa yetu sisi ambayo inasafisha damu ni hiyo hiyo 4A5 hiyo.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio tunampa mtu mwenye kansa.
Ah, wewe utajua jinsi ya kumuelezea, si ndio? Ehe.
Ikiwa na neno nipigie tu, ikiwa yuko tayari anipigie.
Eh. Au
Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi wewe?
nani? Mimi nimecheki 2020 tarehe 30 mwezi wa 12.
Mm.
Eh.
Okay.
Sasa hiyo nikaja kucheki 2021 nikaambiwa niko vizuri, virusi vimelala. Nikaja kucheki 2022 nikaambiwa niko vizuri, virusi vimelala. Juzi nilipokuja nikaambiwa sijui 20. Sasa sikuelewa 20 ni vitu gani, sikujua. Sikuonyesha kadi yangu.
Mm-hmm. Kuelewa 20 ni kitu gani?
Maanake walikuwa wageni wale niliowazoea, nilio tunahojiana kama Msigwa, sikuwakuta, nakuta sura mpya. Kwa hiyo sikupata fursa sana ya kuhoji. Alafu alikuwa serious huyo dada yuko tu, sasa huyu nitamuulizaje huyu?
Mm. Alikuwa serious.
Yani
Mm. Ikitokea umepona utasahihisha nini kauli zako?
kitokea
Umepona
kusahihishaje
kauli zako.
zaje?
Kauli tu.
Dokta, nifundishe kidogo.
Mimi sio mwanasiasa.
Hapo nahitaji elimu sasa.
Mimi sio mwanasiasa bwana.
Kwanza ni kumshukuru Mungu jambo la kwanza.
Mm.
Alafu kwa kweli nitakuwa nitatafuta mahusiano sahihi.
Unamaanisha nini?
Namaanisha, lakini dokta, hapo ndo nina angalizo kidogo, kwa sababu mimi wakati ndo nimeingia hapo nimeshaambiwa sina tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Sikwambia nilipewa sumu.
Mm. Mm.
Nilipopewa sumu nikaenda kulazwa Sekou Toure tena hospitali ya mkoa.
Mm.
Lakini waliniambia sina.
Hello.
Unaongea na mzee Kibaya pale, nikupigia pale mwanzo.
Mm.
Ulisema tuwasiliane saa 8.
Mm. Nipe dakika 3 tu mzee Kibaya, tutaongea vizuri. 3 tu, zisizidi 3.
Umeniona?
Mm.
Nikaenda kupima Aga Khan tena. Maana sumu kumbe ilikuwa bado imo, nikazidiwa.
Mm. Sumu ulipewa kwa sababu gani?
Aga Khan Dokta, haya mambo bana. Mimi unajua sinaongeaga mpaka na wewe.
Wewe
Vichaa hivi yani waga ni rafiki zangu yani. Kwa hiyo ikitokea kitu kila mtu vichaa wananichungia vitu visiibiwe, yani siibiwi, sipotelewi. Kwa sababu mimi nikiwakuta vipi mpo? Ah, sister, tujavuta bangi, iko ni bei gani? Tupe basi hata dala hii hapa. Ila kumbukeni kula. Hivyo. Walevi, tutoe tourist wanauza siku hizi 500 500 tuwe tweupe.
Mm.
Wawape. Alafu nikiwa labda na dua, mimi Mkristo ila ndugu zangu wengi wa Waislamu.
Mm.
Nikiwa na dua njooni, hakikisha kiti hakijapotea wala sahani. Mkimaliza 5,000 5,000. Kwa rafiki zangu. Kwa hiyo nalindwa. Kwa hiyo wakipata na wenyewe hela. Yaani mtu kichaa kabisa kavaa nguo, sister njoo kula chips hapo, au anakupa na shika hii teni.
Mm.
Basi watu sijui ndio hawapendi.
Kwenye mambo yenu ya siasa haya.
Sasa hapo hapo ndo nilipigiwa hapo.
Haya bwana, umepona bwana.
Amina inshallah.
Haya. Kwa hiyo nitafute baada ya mwezi.
Baada ya mwezi. Kwa hiyo niendelee na dawa zangu.
Mm. Endelea na dawa baada ya mwezi.
Ila sasa hivi ninywe.
Kunywa.
Niombe ninywe hapa.
Chemsha hapo. Kwa baada ya dakika moja hapa nithibitishe basi. Bado sekondi kama 30.
Amina, Mungu ni mwema. Nimekuuliza kwenye mahusiano nafanyaje kama mimi nilipima wakati naendelea na hizo karanga nikaonekana sina zaidi ya hospitali 3. Nyakaoja, Sekou Toure na Aga Khan. Je, natafuta huyo
Sasa unajua tatizo lenu ni kitu kimoja. Pale unapochukulia zile karanga zenu, kwa nini usirudi?
Kurudi
Mkazungumza nao?
Nikawaambia.
Kwa sababu wao huwa hawakubali chochote. Ah, tayari hapa.